Wanaume, hii nilikwambia nitanyamaza hadi niende futi 6. Ni juu ya nini? Ukisikia mwanaume ameguza redflag, jua tu wewe kwa maisha yako umeunguza bed. Niliwaambia sana sana kusimama na familia ama kuchukua mwanamke ako na mtoto unaanza familia ni kawaida na kulipa token kwa roji. Wanaume, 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 hakuna kitu ya kung'ang'ania hapa grao. Hakuna competition huku grao ati nani atakuwa na familia mzuri ama atakuwa na familia mbaya. Lakini kama wanaume mnakuwa na masikio, eh? Niliwaambia mtaishi kukanyanga redflag. Ni juu ya nini? Mambo ingine ni kujitakia, huwa mnajitakia. Story yangu ni kubwa saa hii. Najua mtanielewa. Kama kuna kitu nafanya ama kuna shughuli unafanya, sogea, songea karibu tuongeleshane mwanaume. Yangu niliwaambia sitakubali kuona wanaume wakizikwa. Sitakubali kuona mavijana wakienda futi 6. Ni juu ya nini? Sana sana unapata marriages ama relationship hizo ndizo zinafanya wanaume wengi waunguze pete. Pesa unaweza ng'ang'ania, si lazima ukuwe na pesa, lakini unaishigi maisha yako venye inafaa. Lakini kama kuna kitu imefanya wanaume wengi waende futi 6 ni hizi ma relationship na marriages hizi za ufala ufala. Karibia hapa tuongeleshane. Topic yangu iko hapa leo. Sasa hilo unaenda kuchukua mwanamke ako na mtoto. Naomba sana mnisikize hapa wanaume. Sasa hilo unaenda kuchukua mwanamke ako na mtoto. Kitu ya kwanza, kumbuka alikuwa mpenzi wa mwanaume. Na sana sana sasa ile watu wanafanya mapenzi, unapata hakuna kitu kingine mtu anakuja kudhibitisha ati wanapendana. Lakini ile inakuwa thibitisho kamili ya kuonyeshana mtu unampenda ni mwanamke kulala na mwanaume mpaka anamzalisha. Tunaelewana? Hope tunaongea na watu wazima wanaelewa kenye nasema. Ukizalia mwanamke akizalia mwanaume kumaanisha alikuwa anampenda yake yote. Story yangu iko hapa sasa. Kama ulienda kujishikilia mwanamke ako na mtoto, we kumbuka ni ati unachukua waste ya mtu mwingine. Unapata yule mwanaume alikuwa na yeye alikuwa amefika mwisho, alikuwa amemchukia. Ni juu ya nini? Hawa wanawake kumbukeni, hawa wanaume wengi unapata hakuna mtu anachukia mtoto wake. Kitu ya kwanza tuelewane hivyo. Hata wale unapata yani mtu ameondoka kwake ameacha mwanaume, hawaondokagi kama mwanaume anachukia mtoto wake. Na ndio nawaambia wanaume saa hilo anachukua mwanamke akiwa na mtoto, wewe jua tu umechukua waste ya mtu mwingine. Na sababu ya kusema kwa hivyo ni kwa nini? Kumbuka watu wakikosana, bibi na bwana, ama walikuwa na mtoto, kitu ya kwanza wengi ni wale wanajifanyaga hawa watoto ni mradi. Unapata mwanamke akitaka pesa anatumia huyo mtoto kuitisha pesa. Na ndio naona wanaume wengi wakiteta ama wanaume wengi wanachoka na hizi mama, unaona mtu anaachilia mtoto wake. Kwa hivyo sasa hilo unaenda unajishikilia huyo mtoto, huyo mwanamke akiwa na mtoto. Jua ni niliwaambia kitu ya kwanza, hawa wanawake ni wale wamejifanya mang'aa huku nje. Hawataki kusikia mabwana zao. Hawa ni wale wanatafuta uhuru huku nje. Mtu unapata ako na bwana lakini anataka kuishi maisha yani ya freedom. Sijui kama tunaelewana. Au unapata yani wanawake wengi wale wako single huku nje, na hii ndio ukweli wanaume. Na ndio naona naishi kupigana na hii vita. Hawa ni wale unapata yani ni mang'aa, wengi ni mang'aa. Wengi wanatumia wanaume wao kuwaitisha pesa kupitia watoto. Na ndio wanaume wengi unaona wanaume wengi wanaondokeaga mchezo, unaona anatupilia mbali hadi ya watoto. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo mwanaume, sasa hilo nasikia nikikwambia umechukua waste ya mtu. Kumbuka huyo mwanamke wakiachana na huyo mume wake, labda aliacha amekatakata mattress zote. Wengi ni wale wanaacha wamekatakata mattress kwa nyumba. Wale ni wengi ni wale unaacha yani unapata yani wamebeba vitu za nyumba zote. Wengi ni wale wanaacha wamevunja vunja vitu za mwanaume, unaacha mwanaume ameachwa na hasara. Lakini sasa wewe ni todhi, wewe unakuja kujishikilia mtu hapo alipotea kwa mwanaume mwingine. Na niwaambia vizuri, mwanaume mahali amefail, usitarajie kusucceed. Wanaume, mahali mwanaume mwingine amefail, usitarajie kusucceed.
Sababu ya nini? Unapata wanawake wengi wale wameachwa huku nje, na ndio niwaambia sana sana, ukiona mtu ako na mtoto, mwanamke ako na mtoto, wewe jua tu kuna mahali mwanaume alichoka na yeye. Wale wanaume wengi ni wale hata wanasemaga wakishika wamama wamewazalia, wengine hata ni kuwaua anaweza waua. Ni juu ya nini? Wanaume wengine wakikumbuka zile vitendo wamefanyiwa na hao wanawake, unapata wanaume wengi walitupa hope. Ni juu ya nini? Zile vitendo zinafanyiwa wanaume na hao wanawake huku na wanawake wa huku nje wakiwa na watoto, jueni ni ati hawachanagi na hao wanaume wao vizuri. Wale wengi ni wale wanaacha wamewafanyia vituko. Unapata yani wamefanyia hao na wanaume wao vitu mbaya, lakini nabakia mwanaume ni kuondokea roho safi. Si wanaume wengi wameshindwa kulea watoto wao huku nje, jua tu hivyo. Wengi ni wale wametumia watoto kama mradi wa kuitisha do. Wale wengi ni wale wamejaribu yani kufinyilia wanaume kupitia watoto. Wengi ni wale wamefanyia wanaume visanga huku nje. Unapata yani akitoka kwake alimfanyia kisanga, hata saa hii hawezi kumbuka. Wanaume wengi wananielewa kenye nasema. Na ndio niliwaambia vizuri, hakuna mji inakosaga mizengwe. Usidanganywe na mtu. Usidanganywe na mtu tukio usingle mother, huyu ako na mtoto ati ndio boma yako itakuwa sawa. Ni juu ya nini? Hawa wanawake wanakuaga na vituko. Ulizeni wale wanaume wameachwa na mabibi zao. Ulizeni wale wanaume wamenyang'anywa watoto huku nje. Unapata mwanaume maybe ako na uwezo wa kusaidia mtoto wake, lakini kulingana na mamake na venye mamake waliachana, unapata mwanaume anatupilia mbali. Na ndio unaona wanaume wanachukua wanawake wengine wanawaoa. Ni juu ya nini? Wakikumbuka vitendo zenye wamefanyiwa. Kumbuka wakiachana hadi wanawake ni wale wanabeba vitu zote kwa nyumba. Unapata ameua mpaka ng'ombe zako, ameharibu vitu zako za nyumba zote. Wengine ni wale wanabebea kwa vitu, unapata yani nyumba yako naingia, unapata inakuongelesha. Ni juu ya nini? Hakuna kitu iliachwa kwa hiyo nyumba. Wanaume, wacha kung'ang'ania mahali kwingine, unajua mwanaume mwingine amefail. Mimi siko hapa nikwambia venye utaishi, na siko hapa kuingilia maisha yako. Mimi nakupeleka na rada venye utajitia kitanzi mapema. Mimi nakuchanua ndio usiende ujigongeshe kwa gari na huko kwa barabara. Mimi sitaki uende ukijiongelesha kwa barabara. Hapa ni venye mambo imekukimbiza. Wanaume, hawa wanawake wako na watoto, nyinyi jueni hawa mababa zao si ati wameshindwa kulea hawa watoto, ni venye hawa wanawake wanakuwa wabaya. Lakini kwa roho yako wewe unasema utaenda kuchukua mwanamke ako na mtoto, ati ndio uchukue mtu amehema. Amehema wapi? Ile kitu utaona, ile vumbi utaona wewe. Nyinyi sikuwachukia, tunawachukia ama single mother. Na niliwaambia vizuri, angalieni comment. Kama kuna mtu ana commentigi hapa anaitwa mwanamke. Ni juu ya nini? Hawatakagi mtu anasema ukweli. Na niliwaambia yangu ni kuwachanua, kuwapeleka na rada. Ni juu ya nini? Ila vile hakuna mtu atakupembeleza. Hata mamako huyu amekuzaa, hata kupembeleza na life yako. Wewe ukienda ujichanganye hapo, uchukue mwanamke mwingine hapo ati unataka, chukua msichana wenye mtasumbuana, mwenye amekuzalia atakuzalia. Wacha kunyekelea mzigo mwanaume mwingine ameshindwa kubeba. Si kama tunaelewana wanaume nyinyi? Mimi yangu tu nilikwambia ni kuwachanua, kuwapeleka na rada. Ni juu ya nini? Chunga siku moja usijihang kwa hiyo mwembe iko hapo kwenyu. Chunga usitoke hapo uende ukijiongelesha kwa barabara watu waone kama wewe ni mwenda wazimu. Sina mengi wanaume. Yangu tu niliwaambia ni kuwachanua, kuwapeleka na rada. Ni juu ya nini? Kuambiana kuko, kusikilizana ndio hakuna. Tuzidi kuchanuana.